Wakati Yesu ameshatamka haikubaliki, kwa sababu rekodi yake ni clear, rekodi yake iko wazi. Yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Sasa swali, upepo utakuja, utakuja. Mawimbi yatakuja, yatakuja. Kisulisuli kitatokea, kitatokea. Meli itayumba, itayumba. Lakini lazima wewe mwenyewe ujue kwamba wewe ni nani. Wewe unaamini kisulisuli au unamwamini Yesu? Wewe unaamini upepo au unamwamini Yesu? Wewe unaamini mawimbi au unamwamini Yesu? Wewe unaamini merikebu au unamwamini Yesu? Kama unamwamini Yesu, merikebu itayumba, Yesu hayumbi. Haleluya! Haleluya! Kama Yesu akilala, nyota zitashuka kule zitatuangamiza. Kama Yesu akilala, mwezi utashuka na kupasuka vipande vipande, utuunguze hapa tuishe. Kama Yesu akilala, jua litashuka lichome dunia na kila kitu. Maji yana masikio, na upepo una masikio, na merikebu ina masikio ya kusikia Yesu anasema nini. Haleluya! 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 Maji yana masikio, merikebu ina masikio, mawimbi yana masikio, upepo una masikio. Una masikio. Hata kama unaumwa na mgongo, maumivu ya mgongo yana masikio. Unajua kwa nini? Yesu akitamka toka, inafanya nini? Inafanya nini jamani? Yesu akitamka toka, inafanya nini? Hata kama umeingiwa na mapepo, mapepo yana nini? Yana masikio. Yakiambiwa toka, yanafanya nini? Yanatoka. Lazima uelewe hicho kitu. Yaani ukae na hicho kitu daima na uelewe na ukiandike mahali useme Yesu wangu niliyemwamini halali. Hey, Yesu wangu niliyemwamini halali. Matatizo yanaweza yakatokea huku yakatokea kule, vita vinaweza vikatokea huku vikatokea kule, watu wanaweza wakasema hili wakasema lile, mawimbi yanaweza kuvuma huku yakavuma kule. Yesu halali. Hicho kitu ondoa, futa kabisa. Yesu halali, yupo na mamlaka yake iko pale pale na uwezo wake uko pale pale. Tena nikwambie jambo lingine, shida yako wewe leo na shida yangu haimfananishi Yesu kwamba anaweza au hawezi. Sio mizani. Hiyo shida yako sio mizani. Naomba nikwambie leo, hiyo shida yako sio, hiyo taabu yako sio mizani. Huo ugonjwa wako sio mizani ya kumpima Yesu. Wewe usifikirie kwamba sasa tuone kama Yesu atakuwa na kilo ngapi, tumpime Yesu na hili tatizo. Hapana, hata siku moja. Hata siku moja. Shida yangu mimi ni shida tu yangu mimi, lakini haiwezi kumpima Yesu kama kilo au kama mizani. Yesu hapimwi, hapimwi na kilo. Hakuna tatizo la kumpima Yesu, hakuna tabu ya kumpima Yesu, hakuna ugonjwa wa kumpima Yesu, hakuna tabu ya kumpima Yesu. Hata kama ndoa inayumba, Yesu yuko pale pale. Haleluya! Hata kama watoto wamerudi nyuma, Yesu yuko pale pale. Hilo halijalishi. Merikebu itayumba, upepo utavuma, mawimbi yatatokea, Yesu halali, yuko pale pale. Na usisahau, hakusema twendeni tuishie katikati. Hakusema twendeni tujaribishe kama tutavuka. Hakusema twendeni tuone kama labda kama kuna mawimbi tukiona kama yamezidi tutageuza merikebu turudi. No, hakusema hiyo. Amesema hapa tunapoingia kwenye hili boti tunavuka mpaka ng'ambo ya ziwa. Tupige Yesu makofi. Tupige Yesu makofi. Tupige Yesu makofi.